Awasaidie na Yesu aweze kutawala ndani ya maisha yao zaidi. Kama kuna mtu yeyote wakati huu bado hujampa Yesu Kristo maisha yako na uko kwenye kiti, hata kama uko kwa nje pia, kama bado hujaokoka, usitake nafasi hii ukaikosa katika mchana huu wa leo. Yesu anataka ingie ndani ya maisha yako, afanye makao mapya ndani yako, akumiliki na kutawala ndani ya maisha yako. Hebu wakati huu wewe ambaye unayetaka kumpa Yesu Kristo maisha yako, naomba tushushe tu mikono. Wewe ambaye unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, kama kuna mtu ambaye anataka kumpa Yesu Kristo maisha yake, hujaokoka, uko mahali hapa, unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, hebu inua tu mkono wako. Kama hujaokoka bado, hujampa Yesu Kristo maisha yako, na uko hapa ndani, umekuja kwa maana ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, nafasi hii, fursa hii isikupite, ni fursa ya muhimu sana. Inua tu mkono wako juu tuweze kuomba kwa ajili yako. Yesu aingie ndani ya maisha yako, akutawale na kukumiliki, na utaanza ukurasa mpya wa pekee na wa tofauti katika maisha yako. Kama yupo mtu wa jinsi hiyo, inua tu mkono wako, usiogope. Yesu anakupenda, Yesu anathamini maisha yako. Basi wakati huu tutaomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako mahali hapa. Naomba kanisa lote elekezeni mikono yenu kuelekea huko. Basi wakati huu ni muombe mchungaji atamuongoza sala ya toba huyu mmojawapo, lakini na ninyi pia wengine mtafuatisha sala hiyo pia. Fuatisheni tu hiyo sala na Mungu wa mbinguni atawabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Basi utanifuatisha maneno haya nyuma yangu, sawa? Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimetambua ya kuwa mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninatubu leo, nifanye kuwa mtoto wako, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Basi wakati huu tutaenda kuomba kwa ajili ya ndugu zetu, na watumishi wa Mungu wataenda kuweka mikono juu yao kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya afya zao na mahitaji yao. Na wewe basi tamka neno la baraka, tamka neno la ushindi, elekezea maombi yako mahali hapa. Basi wakati huu tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyejaa uweza na mamlaka. Wewe ni Mungu uliyejaa nguvu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninahamisha, ninang'oa kila aina ya udhaifu, nguvu za mapepo, nguvu za majini, toka katika jina la Yesu. Hama katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, haya, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu. Ninaamuru kila roho iliyovamia, kila udhaifu uliomvamia, ninaenda kusambaratisha katika jina la Yesu. Kila udhaifu, maana neno lako Bwana limesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Mungu, ninaamini uweza wako na nguvu yako, utukufu wako Bwana akapate kushuka, Roho wako Mtakatifu akapate kushuka na kudhihirika juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu ninausambaratisha, ninarudisha afya yake, ninarudisha afya yake katika jina la Yesu. Oh, robosika, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliyejaa uwezo, wewe ni Mungu uliyejaa mamlaka, wewe ni Mungu uliyejaa nguvu. Ninaamini Bwana uweza wako na nguvu yako itashuka na kudhihirika, maana wewe ni mwaminifu na ni Mungu wa pekee. Katika jina la Yesu ninaamuru kila roho iliyomvamia, kama ni magonjwa, ninayaamuru kwa jina la Yesu, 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 ninaamuru kila roho chafu iliyomvamia haina mamlaka tena juu yake. Ninatangaza uzima juu yake kuanzia sasa. Pokea, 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 pokea. Asante Yesu kwa ajili ya uzima, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyejaa uweza. Asante Yesu kwa ajili ya uweza wako. Basi usiondoke, baadaye tuonane ili tuende kuomba, sawa? Ndio. Basi baadaye tutaonana baadaye tena, usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tunaenda kuahirisha kipindi chetu au ibada yetu, na washirika wote wa kanisa.